Story ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kununua gari mbili zenye thamani ya zaidi ya milioni 640. Ni gari za aina ya Mercedes Benz, ni gari ambazo ni bulletproof, yani hata ukipiga risasi humo ndani haziingii. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi amekuja na staili mpya ya utambulishaji wa magari yake ambayo anayanunua. Tushazoea zamani kwamba Diamond Platnumz akitaka tu kununua gari basi mtandaoni tunaona yani video kibao ambazo zinapostiwa mtandaoni na vitu vingi tu tunaviona mtandaoni, tunajua kwamba hapa Diamond Platnumz ana jambo lake, kama ambavyo aliweza kutaka kununua Rolls Royce na kama ambavyo aliweza kununua gari zingine. Lakini sasa hivi ameamua kuja na mtindo ambao anaagiza tu gari zinafika Bongo na tunamuona airport. Sijui unani understand hapo, yani anaagiza gari tunamuona tu airport na msafara wake wa magari yanaongozana, kama ambavyo amenunua gari yake ya kwanza ile nyeupe, na sasa hivi sasa amekuja tena na msafara mwingine ambao umeongezeka gari mbili. Katikati hapo katika hiyo video unaona hapo imetangulia gari nyeusi aina ya Mercedes Benz ambayo ni mpya kabisa, hata plate number hajaziweka kuonesha kwamba gari ni mpya, na katikati imesimama hapo Rolls Royce ambazo tumemzoea Diamond Platnumz akiwa anatembea nayo mara nyingi, na ndo gari yake ambayo anaipenda sana, kwa sababu katika misafara yake mingi sana akiwa anaenda airport ama akiwa anatoka nje ya WCB au nje ya Wasafi, katika mizunguko yake yote lazima atatembea nayo hiyo Rolls Royce, mpaka ikafika time Mwijaku bwana akawa anamwambia Diamond Platnumz kwamba gari ambayo unatembea nayo tumeichoka. Sasa Mwijaku anamwambia Diamond Platnumz kwamba gari ambayo anatembea nayo Rolls Royce ameichoka, hataki kuiona katika mitandao ya kijamii. Yeye Mwijaku anayo. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, mimi nita show love na wewe kwamba unaweza ukamwambia mtu kwamba gari ambayo unatembea nayo tumeichoka. Je, we unayo? Au ni sahihi kumwambia mtu gari bwana tumeichoka ama gari yako mbaya wakati wewe hauna, hata hujui unaipata lini? Ni sahihi? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe. Ila kama bado hujatusubscribe basi tu subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya mambo yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami Ramiri nipo hapa kukuletea, basi tu subscribe kama Bongo East katika mitandao yetu yote ya kijamii. Sasa Diamond Platnumz leo hii ameweza kushare video akiwa anatoka zake, ameweza kushare video na msafara wake akiwa anaenda airport. Akionyesha gari zake mpya ambazo amezinunua, hazina hata wiki hizo gari ziko zake, zipo hapa Tanzania. Ni gari za aina ya Mercedes Benz na ziko mbili, ni gari ambazo zina thamani ya zaidi ya milioni 640. Sijui unanielewa nikikwambia thamani ya zaidi milioni 640, na gari hizo ni bulletproof, yani haziingii risasi hata kama ukija huko na kibastora chako au labda gaidi unataka kwenda kumpora Diamond Platnumz, basi kaa ukijua gari hizo haziingii risasi. Mwaka 2025 ni mwaka ambao wasanii sasa wanaonesha yale matunda ambayo walikuwa wanayapanda na kuyavuna 2024. Tumeanza kuona 2024 mwishoni mwa mwaka Diamond Platnumz ameweza kufanya show nyingi sana, ameweza kupiga show nyingi sana 2024. Sasa leo hii 2025 anakuja kutuoneshea matunda ambayo aliyapata 2024. Kama ambavyo tunamuona sasa hivi ameweza kuongeza gari zake mbili, na mwisho juzi aliweza kuwaambia wasanii na kuwapa tangazo kwamba kama kuna msanii ambaye anajiamini kwamba anaweza kushindana kwa thamani ya vyeni ambavyo anavaa Diamond Platnumz, basi ajitokeze na kwenda kupima naye kwa sonara thamani ya vyeni vyao. Sasa Diamond Platnumz anajamba kwa vitu ambavyo alivyokuwa navyo. Sasa leo hii Marioo naye ameweza kufanyiwa interview na waandishi wa habari, akaulizwa bwana kwamba unaweza au unajiamini kwenda kushindana na Diamond Platnumz kwa vyeni, lakini jibu ambalo amelijibu Marioo amesema kwamba ana vyeni ambavyo anaweza kushindana nayo, lakini hawezi, yani ana vyeni ambavyo vinaweza kupimwa na Vingine haviwezi kupimwa, lakini hawezi kushindana na Diamond Platnumz. Hivyo unafikiri msanii gani ambaye anaweza kushindana naye Diamond Platnumz hapa kibongobongo tu kwa wasanii wetu hapa hapa Bongo Tanzania? Ni msanii gani ambaye anaweza kushindana na Diamond kwa cheni ambazo anazivaa? Unanielewa? Msanii yupi ambaye anaweza akashindana na Diamond kwa cheni ambazo anazivaa? Tumeweza kumuona Konde Boy ameweza kutambulisha na yeye cheni yake mpya ambayo ina thamani nyingi sana, kwamba anaweza na yeye kushindana na Diamond Platnumz. Wewe unafikiri Harmonize anaweza akashindana na Diamond Platnumz kwa vyeni? Na tunamuona Harmonize 2025 na yeye hajapoa katika masuala mazima ya matumizi ya pesa. Ameweza kufungua studio, ameweza kutambulisha na yeye gari yake mpya, kama ambavyo Diamond Platnumz leo hii ameweza kututambulishia gari zake mpya mbili aina za Mercedes Benz. Ni gari ambazo zina thamani kubwa sana. Yani ukizungumzia magari ambayo yana thamani, basi huwezi kuziacha Mercedes Benz. Ni gari zenye thamani kubwa sana, na msanii ambaye anamiliki gari nyingi zenye thamani, basi kitanzania huwezi ukamwacha Diamond Platnumz. Ukiangalia ana Rolls Royce, ana Range, sasa hivi ana Mercedes Benz, na tena ana gari ambayo inakaribia kuja Cybertruck. Tumeweza kusikia drama nyingi sana katika mitandao ya kijamii, Baba Levo akisema kwamba Diamond Platnumz ameshamaliza kulipia Cybertruck na soon inaweza ikaja Tanzania. Sasa wewe unafikiri kwamba Diamond Platnumz anahitaji tena kuongeza gari gani kwa pale ambapo alipofikia? Lakini kitu ambacho kinawaudhi mashabiki wengi sana kwamba Diamond Platnumz tunamuona na gari nyingi sana ambazo anazimiliki, lakini gari chache sana ambazo anatembea nazo. Yani gari chache sana ambazo anazipanda yeye. Gari nyingi sana huwa zinatembea tu, muda mwingine unazikuta tu zipo pale yadi nyumbani kwake zimekaa, lakini gari ambayo anatembea nayo na mashabiki zake mpaka wamemkalili ni gari mbili, ama ni gari mbili, ni ile Rolls Royce yake hiyo ya blue ambayo unamuona mara nyingi sana akiwa akienda airport, akiwa anaenda kwenye show, akiwa anatoka kokote, basi lazima utamuona nayo. Ama ile gari yake nyingine ambayo ni aina ya Range, basi ndo gari ambazo anatembea nazo. Sasa mashabiki wamekuwa wakichukizwa na hiko kitu, na so Diamond Platnumz ni wasanii wengi huwa wana huo mtindo kama Harmonize. Harmonize ana gari nyingi sana na yeye katika wasanii ambao wanaongoza kuwa na magari, basi huwezi ukamwacha Harmonize. Lakini gari ambayo anapenda kutembea nayo mara nyingi sana ni ile gari ndogo ambayo ni aina ya BMW, ndio gari ambayo Harmonize anapenda kutembea nayo. Sasa nafikiri kwa nini wasanii wana gari nyingi za thamani, lakini gari ambazo wanatembea nazo na wanaziendeshea wenyewe ni gari moja ama mbili? Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya wawe hivyo, kwamba ni gari ambazo wanazipenda katika gari zao zote? Sasa kwa nini waendelee kuongeza magari wakati gari ambazo wanazipenda ni zipo washazipata, lakini sasa kwa nini waendelee kuongeza magari? Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini the way ambavyo unafikiria mawazo yako, nasi tuta show love na wewe. Can call me Ramiri. Kama bado hujasubscribe, basi pita katika peji zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast. Thank you, tukutane katika another story.